Tunaenda kwenye ngao ya jamii Kabwe. Yupi atakuwa ana hatari kubwa zaidi eneo la ushambuliaji? Huku kuna Simba mweusi Jonathan Sowah, huku kuna Andy Boyeli. Umewashuhudia wote hawa. Nani atakuwa hatari zaidi?
Bado Jonathan Sowah kwangu mimi na Andy Boyeli, Jonathan Sowah ni bora kuliko Andy Boyeli. Anakupa vitu vingi sana Jonathan Sowah. Shumla vizuri eh? Kaka, Jonathan Sowah ni monster. Ni jitu fulani hivi la kutisha. Alivyokuwa anazungumza sio kwamba alikuwa anazungumza kwa kubahatisha. Mimi namfahamu vizuri Andy Boyeli. Labda watu kwa sababu hawaangalii ligi ya Zambia. Ile wengine tunapata nafasi ya kuiangalia ligi ya Zambia. Ligi ya Afrika Kusini ndio usiseme. Watu wangu wa karibu mimi wanajua. Umeona? Na hapa yenyewe nilikuwa najiandaa kuangalia nandi nusu finali ya MTN. Umeona Super 8 kati ya Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates. Simula vizuri. Naiangalia mimi ligi ya Afrika. Namfahamu Andy Boyeli. Ni mzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kufinish, lakini ni wachezaji wawili ambao ukiwaangalia wana sifa nyingi ambazo ni tofauti. Na Andy Boyeli pamoja na Jonathan Sowah. Na kibaya zaidi Jonathan Sowah kwenye eneo la ubora kamzidi zaidi Andy Boyeli. Ubora. Anakupa vitu vingi zaidi Jonathan Sowah kuliko Andy Boyeli. Yaani Jonathan Sowah kwenye box ni hatari. Na hapa ndipo uhatari wa Andy Boyeli ulipo kwenye box. Movement zake, first touch yake ni nzuri, ni pocha. Clinical finisher mzuri sana. Hivyo vitu vyote anakupa Jonathan Sowah. Kitu cha tofauti ambacho anachokupa Jonathan Sowah, narudia tena, sio center forward tofauti na Andy Boyeli, ni striker. Center forward mara nyingi huwa anacheza kwenye box lile, analinki mashambulizi na viungo wake, afungue, apigiwe pasi ndo aweze kufanya nini? Afunge. Jonathan Sowah ana uwezo wa kutafuta mpira pembeni mwa uwanja kwenye flanks zile, as a winger, na akawapunguza watu wawili watatu na akafunga. Kaka, juzi umeona kwenye mechi ya pre-season na ndi Misri, aina ya goli alilofunga. Kaka, lile goli miaka 200 naweka hela hawezi kufunga Andy Boyeli vile. Kutoka na mpira vile mbio kule kakimbia afungi vile.
Weka rekodi sawa?
Narudia tena kukwambia, Andy Boyeli lile goli alilofunga Jonathan Sowah kule Misri kule, kutoka na mpira vile mbio kaingia kwenye akatafuta lengo, afungi Andy Boyeli hawezi kufunga vile, yani hana hiyo speed, hana huo uwezo, hana hiyo quality ya kufanya vile. Kwa kumfananisha Jonathan Sowah na Andy Boyeli ni kukosea mpira heshima. Honestly speaking.
Kuelekea kwenye ngao na maana ya kwamba Simba atakuwa ni hatari zaidi kuliko Young Africans eneo la ushambuliaji.
Na huo ndio ukweli. Yani kitendo cha Simba kumpata Jonathan Sowah, Simba watakuwa hatari zaidi kwenye eneo la ushambuliaji kuliko hata msimu uliopita. Ateba, Mukwala bado walikuwa hawatishi kama anavyotisha Jonathan Sowah. Kaka, labda wamroge. Sisi tunajuana si Waswahili, labda wamroge.
Bila hivyo
Ila kama wasipomroga Jonathan Sowah, situpo hapa tutaongea.
ataimbwa sana.
Labda wamroge, mimi nakwambia, asipofunga yeye basi atatengeneza magep kwa wengine wakafanya nini? Wanaweza wakafanya nini? Wakafunga. Simba walikuwa wanakosa yani yule mshambuliaji mwenye mamlaka, mwenye yale majivuno chanya. Yani mimi najua, yani Jonathan Sowah ana yale majivuno chanya. Mimi najua na uwezo na kuchukua wewe, na anakuchukua kweli. Mimi nazungumza football, nazungumza ukweli, sitaki kulemba, yani sitaki kuongea ili mradi tu nimridhishe mtu. No.
Unamwona mnyama anakwenda?
That is real.
Unamwona mnyama akienda kufuta historia ya kufungwa mara sita, mara tano mfululizo na kwenda mara ya sita.
Kama Yanga hawatakuwa katika kiwango kizuri zaidi, hawatairudisha ile rhythm ya msimu uliopita, wakacheza kama jinsi ambavyo walivyocheza kwenye mechi labda ya walicheza kirafiki, au wakaendelea kurudia na performance hii, hawatocheza kwenye level ya msimu uliopita. Kama Yanga tuseme tuweke sasa, kama Yanga hawatocheza kwenye level ya msimu uliopita na misimu yote hii, sioni wakienda kuwafunga Simba Sports Club.
Kwa maana safari wameimarika.
Simba wameimarika. Simba kuna baadhi ya Simba wameboresha kikosi chao kwa kiasi kikubwa sana. Aina ya usajili ambao waliofanya Simba kiukweli, kwa mtu ambaye anajua masuala ya ufundi, anaufuatilia mpira wa Afrika, Wameimarisha maeneo mengi sana. Simba walikuwa na first 11 lakini walikuwa hawana substitution nzuri. Yaani ulikuwa unasimamisha Ateba pale mbele au Mkwala, wanaweza kukupa kitu kimoja, ukawa unatafuta X factor ukawa unaikosa. Lakini hicho kitu amekuja kukiongeza nani? Jonathan Sowah. Ulikuwa una Elie Mpanzu, Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa akiumia, ukimchukua Ladack Chasambi ukimuweka bado hakupi kitu extra. Lakini wamemuongeza nani? Mohamed Bajaber. Kuna Neo Maema anakuja. Sio, unaelewa vizuri my brother? Alafu una Elie Mpanzu. Sijui umeelewa vizuri. Ulikuwa una Jean Charles Ahoua. Sawa, una Jean Charles Ahoua. Nani mwingine akaja akakupa hiyo X factor? Yupo bwana mdogo Morris Abraham. Sio umeelewa vizuri? Anakupa utundu, speed, ana nguvu, ana kila kitu. Simba ameongeza kitu. Kwenye eneo la midfielder alikuwa akichoka ngoma, unaona kabisa mwalimu anahangaika kufanya substitution. Lakini ile ndio eneo ambalo wamedhibiti kabisa yani. Kwanza wamemchukua mtu kama Andy Kamara ambaye ni versatile, ana uwezo kucheza eneo lile. Una mtu kama Alassane Kante, lakini kama haitoshi una mtu kama Yusuf Kagoma. Wamemchukua Semfuko Charles. Kwa watu ambao hawajui wanamchukulia Semfuko Charles kawaida, watu ambao hawajui mpira wanamchukulia kawaida sana Semfuko Charles. Ila kwa watu ambao wanaujua, wanaofuatilia mpira wa Tanzania, walikuwa wanaiangalia Coast. Mmoja kati ya talent za kipekee alikuwa ni bwana mdogo Semfuko Charles. Sura yake inaonekana ni nzuri, lakini ana roho mbaya anapokuwa uwanjani.
Ana sura nzuri.
Ila ana roho mbaya anapokuwa uwanjani. Alafu bwana mdogo hivi. Yaani unaweza kumuona ni mdogo mdogo hivi, lakini kama watu walikuwa wanafuatilia, alikuwa na pacha yake yeye na Gelson Gerard Gwalala, Triple G. Unaelewa vizuri kwenye eneo la midfield la Coastal Union. Anafanya kazi nyingi sana yani. Anakaba, anapandisha mashambulizi, anagongana yule bwana mdogo. Kaka, tusiandikie mate wino upo. Cha msingi tu asimezwe na pressure ya Simba. Ule ukubwa wa Simba usimeze. Umeona? Kaka, watafaidi sana. Kwa binafsi mimi kuelekea kwenye ngao ya jamii bado nafikiri hii ni mechi ambayo itakuwa 50-50. Sioni tena Young Africans akienda kumtawala Simba tena kwenye huu mchezo. Na nafikiri hata mental, tuseme mental, umeona ile yale matamanio tu ya mchezo wenyewe, desire, Simba watakuwa wanaenda kucheza huu mchezo wakiwa na uhitaji zaidi kuliko hata mechi ile ya mwisho wa ligi ambao walijishanganya wao wenyewe. Young Africans akawakuta vizuri akawapasua. Sijui umeelewa vizuri, akawatandika vizuri tu bila shida yoyote.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumeona Mamelodi Sundowns wamempa thank you Neo Maema.
Yeah.
Wengi wanajiuliza ndani ya Simba wachezaji wamekwisha kutimia. Iwapo watakuja watazidi ile idadi. Unaona nini hapa? Nani anakwenda kuwatoka hapa?
Kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba Leonel Ateba Mbida atapewa thank you. Leonel Ateba Mbida hana maisha marefu na Simba Sports Club. Na taarifa zilizokuwepo ni kwamba Simba wanapambana. Kuna watu walikuja kumapproach, umeona Leonel Ateba akaenda kuapproach pia uongozi wa Simba Sports Club kumhitaji. Taarifa zilizokuwepo ni bado hawajaafikiana, ila mazungumzo yanaendelea, either kuuzwa au kuachana naye. Sijui umeelewa vizuri eh? Either kuuzwa au kuachana naye.
Katika hilo wewe ni mtu wa football.
Yeah.
Iwapo ataondoka, pengo lake vipi? Au waliopo wanajitosheleza kwa usajili ambao umefanyika na wale waliokuwepo?
Kama anaondoka yeye kwa sababu ingizo linalokuja ni Jonathan Sowah, kaka, ni upgrade ya Leonel Ateba. Yeah, mimi sina shida na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah nisha declare interest, nikasema kabisa kwamba kwangu mimi ndio mshambuliaji bora hivi sasa Tanzania, yani anakupa kila kitu. Lakini pia nafikiri ndio usajili bora binafsi kwa msimu huu. Usajili wa Jonathan Sowah binafsi mimi nami ndio usajili bora kwenye ligi kwa msimu huu kuliko usajili mwingine wowote.
Sawa. Kabwe, kwa ufupi zaidi, hatujapata nafasi pia ya kumchambua Nabi Kamara. Amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, bila shaka umemfuatilia uwezo wake Performance yake akiwa uwanjani na ubora wake vipi?
Jamaa ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri mno sana sana. Versatile, ana uwezo wa kucheza nafasi nne tofauti. Ogopa sana mtu ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nne tofauti, alafu anazicheza kwa ufanisi. Huyo sio mtu wa kawaida brother.
Wengi wamezoea nafasi moja tu.
Yeah, of course. Yani unakuta mtu akispecialize, kwa mfano kama wewe Ngwale, unakuta wewe ni mtangazaji, wewe Ngwale ni kameramani, wewe Ngwale ni editor, wewe Ngwale ni yani wewe una yani wewe ni package. Sasa Nabi Kamara ni full package player.
Sawa sawa.
Yani mchezaji ambaye amekamilika zaidi. Technical ability yake ni kubwa, tactical awareness yake ni kubwa, experience aliyokuwa nayo ni kubwa, na ule uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya nini? Ya moja. Lakini kama haitoshi, taifa analotoka Guinea akawapa kitu tofauti sana Simba. Hatuwezi kuzungumza kwa sababu anakuja ni mgeni kwenye ligi. Si umeelewa vizuri eh? Kama walivyokuwa wengine. Si tumezungumzia hata wachezaji wa Yanga wengine ni wageni hapa. Kwa hata yeye pia ni mgeni kwenye ligi. Hatuwezi kujimaliza kwanza tukasema bado anza kaja tu akaperform akaonyesha kiwango kizuri na kadhalika. No. Tusubiri aje, lakini kwa maana ya talent aliyokuwa nayo ni one of the best player ambao kwangu mimi watu wanaweza kuwa surprised sana. Yaani wakashangaa, hii mashine kweli? Sio masihara, sio vizuri. Uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kupiga pasi za mwisho, cross, uelewa wake wa mpira wa miguu ni mkubwa mno. Ndio maana nikasema kama kuna kipindi ambacho Simba wametulia na kufanya usajili mzuri kwa kuzingatia mahitaji sahihi, na ni kwa sababu labda yule scout wao alihusishwa kwa kiasi kikubwa sana yule Mers, lakini pia kocha na yeye alikuwa anashiriki ku approve, huyu namtaka, huyu mzuri, wanamwangalia. Hii imewasaidia kwa sababu lazima tuongee ukweli, vilabu vyetu bado havina hao technical directors wa kuweza kufanya assessment za kutosha za kiufundi, hawana. At least Young Africans nimeona wamemtambulisha sasa technical director, tuone naye atafanya nini. Umeona Young Africans wao pekee, lakini vilabu vingine vyote havina hao technical director, na sishauri waendelee kufanya kazi, wanatakiwa waige kwa Young Africans kuwa na technical director ili afanye hizo assessment za kiufundi. Baada ya kufanya hizo assessment za kiufundi, awe anashauri hichi hichi, tulete kocha huyu, tumlete mchezaji huyu na nini, itawasaidia hata kupunguza gharama za kuvunja vunja mikataba ovyo, kwa sababu wanapata shida sana kwenye kuvunja vunja mikataba.
Gharama kubwa.
Gharama kubwa, unakuta mchezaji umemwingia naye mkataba wa miaka 3, alafu amecheza msimu mmoja, huo msimu wenyewe kacheza vibaya, unaenda unamlipa mafedha kibao. Hiyo kwangu mimi nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa.
Sawa. Bwana Edwin Balua Simba ameachana naye.
Yeah, true.
Performance yake msimu uliopita unaizungumziaje, lakini pia Simba kuachana naye kuna athari yote ambayo mnyama anakwenda kuipata?
Hapana, kwa sababu alikuwa acheze Edwin Balua. Kuna muda alikuwa hatumiki kabisa. Si ndio nilikuwa nakwambia kwamba anatoka Kibu Denis, ulikuwa unaona anaingia nani? Bado mwalimu alikuwa ampi nafasi Edwin Balua. Mwanzoni alianza kuonyesha kitu, akaonyesha kabisa ubora. Nikasema labda inawezekana mwalimu akajaribu kumtengeneza zaidi akawa bora. Lakini bado akawa tena ingia kwenye kikosi, tukawa tunaona anaingia Chasambi, baadaye akaja akaingia Mutale, lakini Edwin Balua akawa hapati nafasi. Binafsi nimefurahi kwa sababu ameenda Cyprus. Umeona, ameenda kujaribu na bahati yake. Labda at least anaweza akafanya vizuri zaidi huko. Mungu amjalie, anaweza akapambana, akatengenezwa akawa bora zaidi. Tukapata mchezaji mwingine kwenye timu ya taifa ambaye anaongeza ubora zaidi. Lakini kwa msimu uliopita Simba hususan mwishoni huku hakutumika. Kwa hiyo siwezi kuona kama ni pengo kwa Simba Sports Club. Ya, hakuna pengo lolote. Cha msingi tu tumtakie kila la kheri Edwin Balua kwenye maisha yake mengine mapya. Umeona? Nafikiri mwalimu pia hakutaka kusubiria kuanza kumtengeneza. Unajua pia Edwin Balua anakutana na changamoto ambayo inakuta wachezaji wetu wengi wa Tanzania. Hajakulia kwenye misingi mizuri ya soka. Kwa kama hajakulia kwenye misingi mizuri ya soka Edwin Balua, athari yake ni kwamba mwalimu hawezi kumsubiria. Ni result oriented team. Yaani timu ya matokeo. Subira vizuri kwamba hawezi kusubiria wao wewe eti mpaka uje ujikoki ukae sawa mwalimu akutengeneze akupike. Hakuna. Na kibaya zaidi Simba wachezaji wengi wa kizao kwa kugundulika kwamba wana tatizo hilo, Yupo pale Mwalimu Suleiman Matola, sidhani kama pia na yeye ana play part kuwasaidia au kutoa na ndi dodoso zozote kwa mwalimu ili kuweza kuwasaidia wale wachezaji. Umeona? Kwa sababu Fadlu Davids anaangalia pale kibarua chake. Uongo kweli? Kwa maana kwamba mimi nikifanya vibaya hawa viongozi watafanya nini? Hawatonielewa, watanitimua. Kwa mimi siwezi kuriski kukupa wewe nafasi alafu ukao unaenda pale kucheza cheza utumbo utumbo, au nisubiri eti wewe mpaka uwe bora zaidi ndio uingie kwenye kikosi. Hawezi kusubiri. Anachokifanya mwalimu Fadlu Davids, anataka mchezaji ambaye tayari kashakamilika. Ndio maana msimu huu unaona Simba wameingia sokoni kuchukua wachezaji ambao tayari washafanya nini? Washakamilika, sio kusubiri kuchukua wachezaji ambao wameshakamilika. Na ndio maana msimu huu unaokuja nikasema Simba wanaweza kuwa wamefanya sajili nzuri sana kuliko miaka ya hivi karibuni. Binafsi mimi naamini hivyo.
Kabla nataka tumalize na ile hapa. Msimu unakwenda kuanza, tathmini yako, umeona vikosi vya mnyama Simba lakini vilabu vyote Young Africans, tupe top 4 ya msimu unaofuata. The way usajili ulivyofanyika, nani anakwenda kuwa bingwa, nafasi ya pili, ya tatu na ya nne kwa maoni yako?
Kwanza nikwambie ukweli. Msimu huu nafikiri Azam FC wanaweza kuwa ni surprise package kwenye issue ya ubingwa
Okay. Msimu huu.
msimu huu, kutokana na CV ya Florent Ibenge, aina ya usajili wanaofanya, Issa Fofana nimeona, yule Benzaituni Mtunisia, umeona eh? Nimemuona Barakati, umeona eh? Lakini kama haitoshi wamemchukua Jafet Kitamba la Bola. Sijui unanielewa vizuri. Aina ya sajili wanazofanya Azam FC, kocha waliokuwa naye, mimi nafikiri mpaka uongozi watabustiwa kiakili kujua kwamba tunahitaji kupambana zaidi ili kutokumtia aibu kocha, lakini kama si tu kutokumtia aibu kocha, kuifanya Azam FC ina kwa msimu ujao, sio tu kwenye mashindano ya ndani, mpaka mashindano ya kimataifa. Kwa CV tu ya kocha Florent Ibenge ni kielelezo tosha ya kwamba Azam FC msimu ujao anakwenda kuwa surprise package kwenye ubingwa. Mimi binafsi naamini hivyo. Yaani Simba na Yanga mara zote tumewazoea kuwaweka kwenye nafasi ya ubingwa, lakini mimi naamini msimu ujao ubingwa utagombaniwa na timu hizi, timu tatu zote nazipa nafasi ya kuchukua nafasi ya kwanza. For the first time kwenye maisha yangu, timu tatu naziweka kwenye nafasi ya kuchukua, yani kwa maana ya Young Africans, Simba Sports Club na Azam FC, wote ni title contender, wanagombania ubingwa.
Maana ya kwamba
Sasa hapo ndo atapatikana wa kwanza, wa pili au wa tatu. Atakayejichanganya hapo ndo anakuja kupatikana wa kwanza, wa pili, wa tatu.
kila mechi ni dume.
Narudia tena kaka kukwambia, Azam FC msimu ujao ni tishio kwenye ligi yetu. Inawezekana kabisa kwa jinsi ambavyo wanavyosajili Azam na namna ambavyo walivyomchukua Florent Ibenge, viongozi wameamka kifikra kwamba na sisi inabidi sasa tushindane. Kitu pekee ambacho naweza nikawasihi Azam FC, kama Young Africans wanafanya hivi, wanapita huku, Simba wanapita huku, nyinyi piteni huku, ili tupate ushindani wa kweli. Azam FC inabidi watupe na wenyewe ushindani wa kweli. Mimi nimechoka ubingwa kwenda Jangwani, ubingwa kwenda Msimbazi kila miaka. Tunataka tuone ladha tofauti. Kwa msimu ujao naona kabisa Azam FC wanapania kufanya hichi kitu. Chini ya Florent Ibenge, wale wachezaji watavuja jasho kwa ajili ya Florent Ibenge, lakini watavuja jasho kwa ajili ya Azam FC. So walikuwa wamerelax kwa sababu tu ni Azam FC, lakini kuna kocha mkubwa ambaye ni Florent Ibenge, na ndio maana umeona baada ya kuja tu, so umeona aliletwa pale Aishi Manula. Watu wategemea kwamba msimu ujao labda Azam FC wangeenda na golikipa Aishi Manula kwenye eneo la goalkeeping kama golikipa namba 1. Alafu wakamuondoa yule Mohamed Mustafa, si ndio? Alafu yupo pale Zuberi Foba. Lakini mwalimu kawaambia no, namuhitaji Issa Fofana kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudan. Azam wameenda wameng'oa pale, wameweka pale.
Patachimbika.
Kaka patachimbika. Kwa hiyo kwa kusema kwamba niseme eti namba 1, 2, 3 mpaka 4, no.
Mimi nasema namba moja hiyo hiyo, Yanga, Simba na Azam. Alafu hawa kati ya hawa wote hawa watagawana hawa. Hawa watagawana 1, 2, 3. Bado utampa Singida kiroho upande, kwa sababu ligi yetu bado haina hizo timu zenye quality, uwezo mkubwa wa kiufundi kuchallenge. Hawa challenge. Yaani tunataka tuone ule uwezo wa kimbinu wa makocha, uwezo wa wachezaji. Kwa hiyo Musa Balla Conte ni kiungo mzuri sana na uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kukava eneo kubwa la uwanja. Na ni pasa mzuri haswa za masafa marefu. Lakini kwenye eneo la leadership kusema sasa aweze kucontrol kile kiungo sasa, aweze kukituliza vizuri, bado Khalid Aucho alikuwa ni next level. Kwa hiyo ukianza kumjaji Musa Balla Conte kwa kivuli cha Khalid Aucho, huwezi kuuona ubora wake na utamlaumu na utatengeneza mazingira ya kumuona si lolote si chochote. Ila mpime Musa Balla Conte kwa uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu mimi siamini kama ana uwezo wa kumfikia Khalid Aucho kwa ubora ambao ameonyesha na zile standards alizokuwa ameziseti kwenye kikosi cha Young Africans. Ila ni mchezaji mzuri. Umeona? Na binafsi kwa jana angalau yeye ndio aliniimpress. Angalau, ila bado yani sio ile yani kusema kwamba ni wow. Unajua kuna mchezaji ukimwangalia unasema wow. Sio Musa Balla Conte, hakuwa wow. Pengine hata Mudathiri Yaya, Duke Abuya wakiwekwa kwenye eneo la kiungo la Young Africans wakicheza kama partnership kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa msimu uliopita, ile partnership yao wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko hata akiwepo Musa Balla Conte.
Uliona gap la Khalid Aucho?
Binafsi yes. Yes, Khalid Aucho alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini lazima maisha mengine yaendelee. Umri umeenda, huwezi kuwa na Khalid Aucho milele. Ya, niliona na walimisi, umeona eh? Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda inawezekana mwalimu Romain Folz akajaribu kupata kitu chake. Sasa anapika bado, unajua bado ni ndo kwanza muda mfupi huu. Kuna vitu anapika kwanza. Kwa hiyo subiri tuone mpaka atakapata mechi karibia hata 5 mpaka 6 tutajua. Na dabi hapo inakuja tutaona. Tutaona.
Mechi ya kwanza kwa wachezaji wapya msimu unaofuata, Mohamed Doumbia. Vipi Kabwe? Mali imo?
Unajua kwa nini anacheka?
Mbona unacheka Kabwe?
Anacheka kwa sababu sasa sijui ni sio wachambuzi napenda kujimaliza sometimes au vipi. Story nilizozisikia za Mohamed Doumbia, kwa sababu mimi nilishindwa kucomment chochote kwa sababu Mohamed Doumbia sijawahi kumuona akicheza. Niliona videos. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nilishindwa kucomment moja kwa moja kujimaliza kwa sababu sijafanya nini, sijamuona. Tofauti labda na Celestine Ecua, tofauti na Lassine Kouma niliwaona, au Andy Boyeli nilishamuona, ila kwa Mohamed Doumbia sikumuona. Kwa hiyo nilipokuwa nasikia tetesi ya kwamba huyu ndio usajili bora kwenye ligi, na hususan baada ya kumsikia wakala wake Zambro Traore ya kwamba ni next level na ni bora zaidi ya Aziz Ki, nikatamani kumuona.
Na umemwona jana.
Kwa dakika ambazo mimi nilizomuona, nafikiri ndio maana hakudumu kucheza Ulaya. Hakuwa na performance ambayo ilikuwa ni wow ya kusema kwamba eti huu ndio usajili bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Hana hiyo hadhi. Hana hiyo hadhi ya kuwa usajili bora wa msimu wa ligi. Kwa mechi ya jana tu mimi nikimwangalia vile, hana hiyo hadhi. Bado Starman alikuwa ni Pacome kwenye kikosi cha Young Africans. Bado Max Nzengeli alifanya vitu vingi bora na uwezo mkubwa kuliko hata yeye. Mimi sikuona yani wow, ile wow factor ambayo kwangu mimi ningesema yes, huu ni usajili bora kwenye ligi. Kiukweli. Na yuko slow, ni pasa mzuri, lakini off the ball sikumuona kama ana msaada mkubwa, yani timu ikiwa haina mpira sikumuona kama akiwa na msaada mkubwa. Lakini kingine nilichogundua pia ni rahisi pia kukabika.
Yaani akikutana na kiungo mkabaji ambaye yuko very aggressive, anafika, ana muharas mara kwa mara, ni rahisi sana kutoka kwenye mchezo. Pengine labda ilikuwa ni mechi ya kwanza ndio hivyo amekutana na nani, lakini pamoja na yote bado mimi narudia kusema mchezaji mzuri na exceptional, mechi ya kwanza tu unamuona ili balaa limeingia mjini. Sijui umeelewa vizuri eh? Unaona kabisa yani kuna vitu tofauti unaviona, lakini kwa Mohamed Doumbia ndio maana ameshindwa kucheza Ulaya. Ile quality sio ya kucheza Ulaya. Honestly speaking, mimi sioni cha ziada ambacho kinaweza kuniaminisha kwamba eti ana quality ya kuweza kucheza Ulaya. Na hata nilipoangalia kwenye umuhimu wa kikosi bado niliona Offen Chikola alionyesha ubora zaidi kuliko hata huyo Mohamed Doumbia ambaye ilisemekana kwamba yeye ndo atakuja kuwa usajili bora wa ligi. Sijui vizuri. Pengine labda lile jina Mohamed Doumbia lingehamishiwa kwa Offen Chikola, alafu Offen Chikola jina lake likahamishiwa kwa Mohamed Doumbia, saa hizi Offen Chikola angekuwa anachezea matusi mitandaoni, labda na wachambuzi wangekuwa wanamzungumzia vibaya zaidi. Lakini kwa sababu yule ni Mohamed Doumbia na watu walishajimaliza, wameshindwa kusahihisha. Huyu ni Offen Chikola, Mtanzania, alikuwa Tabora United, kaperform kwenye level kubwa na kiwango kizuri. Mechi ya kwanza tu kaonyesha kitu, watu wameshindwa kumsifia. So binafsi mimi naongea ukweli kabisa, hakunionyesha kitu cha ziada ambacho kinaweza kikanishawishi kwamba yeye awe ni moja kati ya sajili bora. Anaweza kawa ni mchezaji mzuri, anaweza kawa amesajiliwa kama mchezaji mzuri na akawa usajili mzuri, lakini sio exceptional kwenye ligi yetu. Bado kuna sajili nyingi tutaziangalia hapa katikati tuone. Umeona? Afadhali angeimbwa hata Offen Chikola, lakini hapana, kwa Mohamed Doumbia mimi nimekataa.
Umekataa kabisa.
Honestly, nimekataa kwamba sio usajili bora. Inawezekana kama mchezaji mzuri lakini sio usajili bora.